Na niwaambieni tu, niwaibieni siri, niwaibieni siri. Hata katika hizi harakati zangu za kutafuta ubunge nimeokota sana hapa, walau angalau ili nipate nguvu ya kuja kuhutubia hapa, au sio bana? Si unanijua tena kwa uchawa. Sasa King D, hapa kuna kundi kubwa la watu wa bodaboda, na wewe suni tunaenda kuzindua bodaboda yako ambayo itakuwa inaitwa King D. Inakuwa inaitwaje? King D. Inakuwa inaitwa King D. Hawa watu wanafanya biashara ya bodaboda, wakikopeshwa bodaboda wanalipa kwa mwaka mmoja, kwa hiyo inabidi ajibane sana hela yake ili aweze kurudisha ile hesabu yenyewe. Na waombea uwakopeshe bodaboda alafu walipe kwa miaka miwili, kama ni 4,000 kila siku walipe 4,000 kwa miaka miwili ili waweze kumudu maisha mengine yaweze kuendelea. Naomba ujitambulishe na uongee machache pia.
CCM oye! Mama Samia oye! Baba la baba amepita hajapita? Sikiliza baba la baba, kuna mtu nilikuwa nabishana naye jana, kabla sijaendelea, kuna mtu nilikuwa nabishana naye jana, nikamwambia ni wa chama kingine, nikamwambia kama Baba Levo hatoshinda ubunge, mimi gorofa langu achukue yeye, aweke milioni 5 tu. Nina kasri moja Salasala, unaijua. Nimemwambia tupinge, yeye aweke milioni 5, halafu mimi nimwachie kasri langu. So naendelea. Baba Levo ni mtoto wa nyumbani. Mimi nyumbani ni Mwasenga hapo. Kwa majina anaitwa Dastan Philibert Nkuyeko, ila kwa jina maarufu naitwa King D.
Yes.
Nauza spare za pikipiki Tanzania, napatikana Kariakoo. So Baba Levo amesaidia kupush kampuni yangu, na mimi ndo maana sikusita kumpush yeye kwenye kampeni zake toka anaomba kura za maoni.
Yes.
Nilikuwa naye.
Sasa King D, ombi langu nataka hawa watu tuanze hata kwa mara ya kwanza, tuanze hata na pikipiki 200 tuwakopeshe, alafu mimi naweka bondi ubunge wangu kama watanichagua, lakini taweka bondi ubunge wangu.